Inatuhitaji kutafiti yaliyo angani, kwa maana satelaiti za aina mbalimbali, vimondo vya aina mbalimbali, nyota za aina mbalimbali na mengine mengi yanayopatikana huko angani. Kwa nini? Ili kadhalika tutapotafiti tutaujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kaukabu inaitwa Almushtara. Katika lugha zenu nyinyi mnaita Jupiter, ijapo kwamba Jupiter ni jina la miungu miongoni mwa miungu ya shirikina. Sisi tunachotazama ni yale maalumati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wa kweli. Ni kaukabu ya tano, kwa maana ni sayari ya tano katika mfumo wa zile sayari zinazozunguka jua. Umbali wa mahala ilipo sayari ya Jupiter na umbali lilipo jua, Allah ameweka katika umbali usiopungua kilomita bilioni 7 na milioni 78 na 340,821. Mahala ilipo ardhi mpaka sehemu linapopatikana jua, yani umbali wake ni mara tano zaidi kutoka kwenye jua mpaka kufika katika sayari ya Jupiter. Tazama ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Sayari hii ambayo inayoitwa Jupiter inaonekana ni katika sayari kubwa zaidi miongoni mwa zile sayari zinazolizunguka nini? Jua. Hapa sasa kuna maajabu kidogo, ni kwamba hii sayari hii ya Jupiter, yani mzunguko mmoja wa Jupiter katika kuzunguka jua unachukua takriban miaka 12 katika ile miaka ambayo tunahesabu sisi katika hesabu za kidunia. Mzunguko wa pili wa Jupiter, kwa sababu Jupiter ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ni ile kulizunguka jua, lakini mzunguko wa pili ni kwamba Jupiter inajizungusha yenyewe katika muhimili wake, na Jupiter imeonekana ni katika sayari ambazo zinazunguka kwa kasi ya ajabu. Pamoja na ukubwa wake, sayari ya Jupiter inazunguka kwa masaa 10 tu, inakuwa tayari siku imemalizika katika sayari ya Jupiter. Lakini kadhalika hii sayari ya Jupiter ni sayari ambayo ina kiwango cha joto kali sana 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 kabisa, joto ambalo linakadiriwa kufikia nyuzi joto 24,000 miawia. Hata lile gamba la jua, yani joto lake ni hafifu ukilinganisha na joto linalopatikana katika sayari ya Jupiter. Joto hili huwa linashuka na linapozwa kwa kiasi kikubwa sana, yani wingu ambalo lilozunguka ile kaukabu yenyewe ya Jupiter inapoza mpaka inafikia kiwango cha nyuzi joto 145 kutoka katika nyuzi joto 24,000 katika hali ya aina kadha. Hii kaukabu ambayo ni Almushtara ina nguvu ya kimvutano, kwa maana gravity, ina nguvu ya mvutano takriban mara 20,000. Yani kwa maana huu mvutano huwa unapatikana kwa namna gani? Ni kwa sababu ya kuzalishwa kiwango cha alkaharu lmaghnatisiya. Tukizungumza alkaharu lmaghnatisiya, maanake tunazungumza umeme maalum katika hali ya aina moja au nyingine, umeme ambao wenye tabia ya sumaku, na hii inatokana na ule mzunguko wa kasi sana. Lakini wakati ikiwa katika mazingira kama hayo, katika mfumo wa ile sumaku inayopatikana katika kaukabu hii ya Jupiter, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna jusaimat. Tukizungumzia jusaimat tunazungumzia atom, na ndani ya zile atom zinakuwa almashhun, zimejaa umeme, lakini kadhalika na hizo atom zinakuwa zimejaa alishaatu almukawanatu min alelektronat, yani kuna mionzi ambayo imeambatana na umeme wal ayonat na ion za aina mbalimbali. Hii Jupiter Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoiumba ina miezi 67, lakini katika hiyo miezi 67 miezi minne ndio mikubwa, na kuna miezi ambayo inakuwa dakhilul kaukab, ipo ndani ya kaukab yenyewe. Kuna miezi ipo nje ya sayari yenyewe, vitu vinavyoitwa alghulaful jawi, kwa maana kuna lile gamba la anga, hiye miezi ndiyo iko hapo. Mfano, kuna mwezi ambao unaitwa Ganimeda au Alghanimaida, unasemekana ndio mwezi mkubwa zaidi kuliko miezi mingine yote katika mfumo wa Jupiter, ya kwamba unakadiriwa ya kwamba una kilomita 5262 masafa yake mahala ulipokaa unakadiriwa kilomita 671.
Kutoka katika kaukabu Almushtara. Mwezi wa pili ambao pia upo na ambao pia unazunguka katika Mushtara, basi huu mwezi unaitwa Kalisto, pia unaonekana ukubwa wake ni kilomita 4800. Mwezi wa tatu ambao unaitwa Ayo au Io, namba tatu kwa ukubwa katika miezi inayozunguka katika kaukabu ya Mushtara na ukubwa wa kilomita 3630. Hii kadhalika inapatikana katika umbali wa kilomita 420 kutoka mahala lilipo Mushtara. Lakini cha ajabu zaidi katika huu mwezi, ndio sehemu muhimu sana inayotengeneza magnetic katika sayari ile ya Jupiter. Mwezi wa nne unaitwa Auroba au Oropa, na hii inakadiriwa pia kufikia ukubwa wake takriban kilomita 3138. Masafa yake namna ilipo ni takriban kilomita 670.9. Hapa tunaona umuhimu wa kufanya utafiti. Kwa hiyo asitokee mtu akahisi labda utafiti wamewachiwa watu fulani. Watu wote natakiwa tutafiti ili tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Darsa yetu hii ya kutazama sayari ya Jupiter tutaendelea nayo katika darsa zijazo biidhnillahi lkarim.